Na mtazamaji wa Kidani Stars, leo April 8 mwaka 2020, karibu tupate kutazama yanaandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Champion. Katika ukurasa wa mbele limeandika Kigogo aingilia mkataba wa Okwi Simba, Mbelgiji amtaka ndugu wa Morrison Yanga Sports Club. Habari inasomeka hiyo. Wazungu wajitokeza kujenga uwanja wa Yanga Sports Club. Habari pia imeandikwa Simba Sports Club yamvizia beki Kisiki Bongo. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Champion. Mwakalebela hawashukia Simba kwa Shishimbi. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Champion. Na tuliache gazeti la Champion tuiukie kunako gazeti la Mwanaspoti. Live kutoka Ghetto Molinga amwaga mastori kibao. Habari imepewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti. Jeuli ya pesa, habari pia inasomeka hiyo. Soso anasema tuache utani, Kagere fundi, habari pia ipo. Mbrazili awagawa mastaa, habari pia inasomeka. Lakini Sosha kupewa mkwanja kuvuruga sokoni, habari pia imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kimataifa limeandika visu vya Arteta ni moto, lakini katika tetesi za mastaa majuu, Pogba kutumia vifungu vya FIFA kuhama Manchester United. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tuliache Mwanaspoti tugeukie kunako gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele limeandika SADC yaja na mkakati wa ufanyaji biashara ni katika kupambana dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. CAG abaini udanganyifu mabilioni. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Anadaiwa kujinyonga acha utata. Habari pia ipo. Mwananchi michezo limeandika madaktari wa michezo wataja kitakachotesa wachezaji. Mgosi anasema jezi yangu Simba imepata mtu. Gazeti la Mwananchi michezo limeandika. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa mbele limeandika vita ya corona, wawili wapona, mbunge ataka JPM apite bila kupingwa, SADC waja na mambo 11, Zitto aunda timu ya tawala dua ya Karume, daladala 25 mbaloni, DC yasambaratisha mkusanyiko. Utaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa tano na wa 27. Lissu amshangaa Spika Ndugai kuhusu madai yake, habari pia inasomeka hiyo. Lakini IPTL ya kwama kuthibitisha mabilioni, habari inaandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Utata waibuka da kijana akidaiwa kuuawa na polisi, habari katika ukurasa wa 4. Nipashe michezo limeandika Steven aishukia TFF kurejea ligi kuu, ageuka mtetezi wa timu zote 20 wakati zikisikiliza uamuzi wa serikali ligi kuanza. Habari inasomeka katika gazeti la Nipashe michezo. Mnigeria kinara mabao aita Yanga, habari inasomeka hiyo pia katika gazeti hili la Nipashe michezo. Tuelekee kunako gazeti la Mtanzania limeandika CAG aweka kitanzini wizara na mashirika, ripoti yake yabainisha upotevu wa mabilioni, wapo waliojilipa posho shilingi bilioni 1.58 kwa mwezi, yafikiwa mzigo wa madeni kwa mifuko ya hifadhi ya jamii, yaanika walioongeza gharama za zabuni. Habari katika ukurasa wa 4. Ahueni ya korona nchini, wagonjwa watano wapona, waziri ataka wasinyanyapaliwe. Kenya yatangaza wapya 14 wapo waliotembelea Tanzania siku za karibuni. Waziri Mkuu wa Uingereza bado hali tete. Habari katika ukurasa wa 19. Tugeukie Mtanzania michezo limeandika mashabiki Yanga watangaziwa neema. Habari inasomeka hiyo pia. Dilunga na Shiboub waigomea Simba. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mtanzania michezo. Chris Brown, Young Thug wapo jikoni. Habari katika ukurasa wa 21 gazeti la Mtanzania. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hayo ndio ambayo tumekusanyia katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.